Hi guys, saseni. Hey, si leo nimebambika, wacha kwanza nizime gari kidogo. So leo nimebambika kwa sababu yenyu siku hizi nimebambika na ile support mumenipatia, alafu niko hata excited kukuja kuongea na nyinyi cause na feel like tunaongeleshana, venye mna interact, venye mnajibu hizo ma comments, venye mnauliza. Asanteni sana. So leo nataka tuongelele story ya kutahiri huku Germany. Hii ni video ambayo imerekomendiwa na mtu kwa comment section. Ya kwamba huku Germany kutahiri wanasemanga ni kuumiza mwili. So leo tuna travel tunaenda South Germany. Na niko na kimongori hapa. So nataka kushare my opinion, alafu tukienda tukidrive niongeleshe mzee nisikie opinion yake kuhusu hiyo story. So kwanza mimi sitaongelelea juu ya wazungu kwa sababu bwanangu ajui ati nishaidate Mjerumani. Sitaki kuongelelea juu ya wazungu kwa sababu hizo ni mambo za wazungu, hizo ni mambo zao, kwa sababu kwa hivyo hatufai kuingililia. Ile kitu tutaongelelea leo ni sisi wa Afrika ama sisi wa Kenya wenye tunazaa huku Germany, watoto wa vijana ama wale as in, sisi wa Afrika, Kenyans married to Kenyans wenye wanazaa wa vijana na Kenyans married to Germans ama other nationalities wenye wanazaa watoto wa vijana. So kwa hii video nitashare my own opinion, nitashare opinion yangu kwa hii story kwa sababu venye nimesema huku Germany kutahiri wanaona ni kama kuumiza mwili. Inaitwa Körperverletzung. Körper ni mwili, Verletzung ni kuumiza. But kuna wenye huwa wanatahiri. Kama kadudu ni kagonjwa, unatahirishwa. Kama kadudu hakafanyi kazi vizuri, unatahirishwa. Lakini kama kiungo kyako kiko salama salimini, hautapigwa kisu. Hautapigwa kisu. So that's one. Alafu another thing, kwa Wajerumani hiyo si lazima, unaweza but it's not a must. La lazima ukuwe na a very very good reason kwa nini unataka kutahiri ama kwa nini unataka kutahirishwa. So tuanzie na wale wa Afrika ama wale wa Kenya ambao wameolewa na wazungu. Unaona, wewe ni Mkenya, kwenyu ni lazima utahiri, alafu umeolewa na mzungu, kwao hiyo ni kuumiza mwili. So kuna kwanga na ka conflict kiasi hapo, kwa sababu unaambia mwanaume ambaye yeye hajapigwa kisu ya kwamba unataka mtoto wako wa kiume apigwe nini? Apigwe kisu. Acha niache ujinga. Unaambia mwanaume ambaye hajapigwa, hajatolewa kangozi, mtoto atolewe kangozi. So unaona yeye haezi understand hii kitu kwa nini ni muhimu hivyo kwako. Lakini wewe kwenye umetoka mmezoea kupiga watoto nini? Mmezoea ni mumenyere kuruithia watoto. So hapo kwa mara ya kwanza panakuanga na ka conflict, but sisi most of the time sisi Africans tunakuanga dominant kwa relationship, so most of the time hao watoto hutairi. Lakini wanatairishangwa na madaktari ambao ni migrants pia, kama Waturukai, kama Wayahude, wanaitwa Wayahude, hata sijui venye wanaitwa, wenye wanavaanga kakofia hapa katikati ya kichwa, hao Wayahude. Lakini ukienda kwa hospitali za Wajerumani wanataka ukuwe na a very very good reason ya kutahiri. Kuna beshte yetu anaitwa Maina, ako in medical department. Yeye alisema if you argue with culture, if you go to the hospital and say according to our culture tunatahirisha watoto, tunataka watoto wetu wakatwe, wanaweza kukatwa. Lakini hiyo sijakaa kuprove. So but I think it's a good argument. Unaweza argue na culture, unaweza katiwa hata hospitali za Kijerumani. Alafu sasa shida ingine ni wa Afrika, like Mkenya na Mkenya ambao wako na sons. Sasa nyinyi mmezoea watoto, labda nyinyi ni Wakikuyu wanatahiri wakiwa na 14 years. La mulisema lazima wasikie no kama iwe karuo, lazima wasikie kauchungu ndio wajue wamekuwa wanaume. Sasa hiyo nayo inakuwa shida kwa sababu kama nilivyowaambia, kutahirisha ni kuumiza mwili wapi? Huku Germany. So the moment huyo mtoto amefikisha 14 years na amejua mnataka kukata ding dong, anaanza maybe kuku excited, anaanza kupeana story huko nje, alafu hizo story zinafikia walimu, zinafika na huko nje. Na huku Germany niliwaambia, huku Germany ukizaa mtoto anapewa €250 hadi afikishe 25 years na amalize college yake ya kwanza. Alafu huyo mtoto sio wako.
Huku Germany mtoto sio wako, huyo mtoto anakuanga nusu wako na nusu wa serikali. So the moment serikali imesikia ati unataka kuumiza huyo mtoto, hata wanaweza kunyang'anya, wanaweza kunyang'anya. Kuna kesi ambayo kijana alienda kusema anataka kutahiri, akakatazwa kwenda Afrika. Hiyo time alikuwa anataka kwenda kutahiri. So hapa panakuanga patricky sana, lakini kuna wazazi wengine ambao wanaprefanga kuchukua watoi, wanawapeleka Kenya wakiwa wadogo, wanatahirishwa huko, na kuna wenye bado wanatahirisha huku mtoi akiwa months anatahiri na anapona. Nilikuwa nimeplan maybe kuuliza mabeshte zangu wenye wako na watoto wa vijana, but that's none of my business. Nilikuwa hivi nikasema, he, wacha niache kuingilia hizi maneno za wenyewe kwa sababu that's none of my business kama mtu ametairisha mtoto ama hajatairisha ama anapanga kutairisha aje ama anapanga kutairisha lini. So hiyo ni kitu moja nilikuwa nimesema nitauliza, lakini the moment nitapata mtu ambaye ako comfortable kushare hii story na sisi, nitauliza. Alafu another thing ni sasa kitu ingine inakuanga, tuseme especially with our Kenyan or African couples, unapata sasa kuna hiyo sisi wa mama tunaamini kutairisha kijana ni kazi ya baba. Unapata wababa wana delay, wababa wana delay. So at the end of it hamjui kama mnataka mtoto atairishwe ama mtaki mtoto atairishwe. As in, system inakufanya tu kudelay, hujui unataka nini. Lakini mimi pangu personally, kama ningekuwa na msichana wa kijana nione Kevin anadileisha, ningetafuta Tamin ama tukae chini tuongee, tu agree maybe tunataka kutairisha mtoto huku ama Kenya. Tukidecide tunataka kutairisha huku, mimi kama mama, kwa sababu somehow sisi wa mama tunakuanga chap chap, mimi kama mama nipige simu, ni make appointment, alafu niseme nipewe appointment kwa daktari, alafu sasa nipangane na mzee, mzee apeleke mtoto, ama sasa tujue ni aje, 'cause it's easier kupona mtoto akiwa mdogo kuliko the moment amejua kushikashika. Unajua kana kaeju wanafikanga wanaanza kucheza nako kakitu. Sasa mimi opinion yangu ni sisi kama African parents, sisi tunaweza tairisha mtoto na mtoto akiwa mdogo. So hiyo swali nitauliza mzee. Tunaenda leo, tunasafiri, nitauliza mzee opinion yake. Sahii nimetoka kindergarten, kwa sababu watoto hawakwenda kindergarten, lazima ningeenda kuchukua lunch. Sasa nimechukua lunch na manguo zao, lazima uchukue kila kitu zioshwe weekend, alafu Monday warudi wakiwa nini, wakiwa fresh. Alafu nikagongesha gari mguu, nikagongesha gari rim. Sasa imegongwa rim hadi ikagongwa mguu. As in tire imecrack. Hebu nitaonyesha nikishuka. Sasa sijui kama nitaenda kufanywa nini. Unajua wanaume wanakuanga na ile tendency, ukifika hivi before mtoke anapiga gari raundi hivi, najua ataona, najua ataona, but hiyo ni shida for another day. So wacheni tusikie opinion ya Kevo venye atasema juu ya history ya kutahiri. Lakini mimi sijasema ati ni vibaya kukosa kutahiri ama ni vizuri, lakini mimi pangu ningetairisha. Lakini mimi nimesema, sijasema ni vibaya as long as hiyo kitu inafanya kazi. Hata sijui nani alisema watu watairi. Alafu swali lingine naweza wauliza wanaume wote, kikaambiwa kirudiwo, kikaambiwa kirudiwo siku hii ya leo, unaweza rudia? So leo kunanyesha by the way, si nimewaambia nimegongesha gari mguu. Wacha tuone ama wacha niwaonyeshe kwenye imegongwa. Ona venye nimepark yenyewe. Hii driving yangu ya ngiri 5 haikusaidia sana. Kwa wapi hiyo mguu? Oh, si ndio hii hapa. Unaona venye imetandikwa. Unaona mguu. Unaona. Oi, leo ile kufuriwa nitafuriwa. Tu hope hata video tutapewa mushene. Juu hii mguu kwanza ni expert bana guy. Anyhow, it is what it is. Naona venye nimepark, hata sijaweka gari straight. So wase hapa kwetu tunakaa tu hapa nje. Hapa kwa Kwa katao ketu, unaona? Kandiko ka place kwetu. Sasa mimi nimesimama tu mahali katikati. Hapa karibu next to our place kuna hii AVA, hii EWE, hii ni place ya stima, ni kaa Kenya Power. Alafu hapa kuna place ya baking ya mikate, ndio inaitwa Bakery. Hapo kuna post, hiyo score ama SKOR ni kwa viatu. Na hapo huyo mama kona yellow anatoka ni kwa nyama. Alafu pale mbele kuna kinyozi, nimekumbuka hata sikufunga gari. Babe, niko na swali. Sahi kama tungekuwa na najua hata ujui ni nini naongelelea. Kama tungekuwa na watoto boys, unge prefer hao watu hii watairi huku Germany ama watairi home ama waache kutairi at all? Hiyo kitu ungechukulia aje?
If I had boys, bearing in mind we are living in different times.
Tunaongea Kiswahili.
Tunakaa tuko kwa time tofauti sahii, si mambo ile utamaduni, mambo ya nini, mambo ya nini. Kusema ukweli, sahizi is ni ile time, ni ile kitu safe na ile kitu tunapoa na mtoi. For me, mimi ningechukulia mtoi kwanza atairi akiwa mdogo, asiweze kudeal na hiyo trauma akiwa mkubwa, because ile mambo ya utamaduni yenye ilikuwa inafanyika Kikenya haiwezi patikana huku hivi. Hizo services hatuwezi pata saa hizi. At the moment unaachilia huyo mtoi kwanza ati grow akuwe mkubwa, ata decide on his own, itakuwa hard because atakuwa influence na culture. So the moment huyo mtu amefikisha hiyo miaka tunasemaga hata 12 12 13 12 12 to 13 years, akifikisha miaka 13 huku hivyo amezoea kudeal na vijana wengine, huyu mtu hawezi enda kumwambia ati ende Kenya anaenda kutahiri, atakuuliza naenda kutahiri gani?
14, 14.
Na wale watoto tunaishi nao huku hivi wako normal, itanisaidia na nini? Una get? So huyu mtu huwezi mchange akili yake at that teenage age. Hapo hivyo anaanza kuingia kwa utini, huwezi mchange. So the best thing ni udeal naye akiwa mdogo, hata feel your pain, which watu wanaweza sema hata soma hiyo lesson ya kutahiri, but still itamsaidia. Yeah, itamsaidia at least kika, we say it like culture, unajua, ama kidini ama kitamaduni.
Alafu umesahau huku Germany kutairisha mtoto ni Körperverletzung, ni kuumiza, wanasemanga ni kuumiza mtoto.
Yeah. Anasemaga ni kuumiza mtoto, lakini mi nitasema tu nitasemaje, concept ni ku maintain hiyo culture yetu sisi kama Waafrika, kutairisha, unaona? So
Na ninakumbuka Maina akisema ukiargue na culture wanaweza itikia utairishe mtoto.
yeah, that's the thing, yeah.
Yeah.
If it's your belief, kama ni imani yako, then they can't go anything against imani yako.
Yeah.
So hata kama wanasemaga ni Körperverletzung ama nini, hiyo ni yao.
Ala.
Wewe yako ni ile kitu umeamini nao, ile utamaduni unataka continue with, because hauko restricted kukaa na culture zao, uko too restricted kukaa na sheria zao because you are here, lakini si culture zao.
Kuna kitu umesema sijui ati mtu alikuwa anatairi kitambo ndio ati ndio sijui asikie hiyo nini. Kwa nini mtu alikuwa anatairi akiwa 14 ama 12?
Because at your time ulikuwaga akili imekomaa kidogo, ulikuwaga, si akili imekomaa kidogo, ilikuwaga that prime, that beginning of hiyo mwanzo ya utini. So hapo hivyo ndio ilikuwaga Wakikuyu walikuwa wanasemaga kuruga icure, unaona, as in hiyo ilikuwaga ni ile because hapo hivyo ndio pembe zinaanzaga kumea, zinajaribu kustreamliniwa ugrow on the right channel, unaona? Si ati hiyo time katika kautini kameanza kukuingia hapo hivyo, kadole kameanza kukumeamea, alafu huna anything to guide you, unaona?
Yeah.
Ukikosa that guidance na ukikosa
Na sasa hiyo uchungu ndio ilikuwa inafaa kuguide mtu ama ni hiyo time unakaa na wanaume kwa nyumba wanakutara ndio ina guide mtu? Ni uchungu ama ni kutaro ndio ina guide mtu?
hiyo mawaidha, Hiyo mawaidha, that was the whole concept in it. Uchungu ilikuwaga a mark, umeanza another phase.
Traffic is getting worse. You are still on the fastest route. You will now arrive at 21:34.
Unaona? Uchungu ilikuwaga ni mark, umeanza another phase. That was the whole concept in it, ya uchungu.
Na
Mawaidha ndio hiyo phase ikuwe inaingia because of the pain you are undergoing. Hii mawaidha unapatiwa zinaambatana, unaona? But hiyo ni speculation. That was hiyo ni my own understanding. Kila mtu anakuwa na understanding yake, na kila culture inakuwa na understanding yake, na kila culture inakuwa na venye inafanyaga mambo, unaona? So
Na wewe juu umekaa hizo miaka umekaa huku Germany na watu ambao hawako go through that process, unaweza sema hao matiri in the right state ama hawa?
Rephrase hiyo swali, sijakupata.
As in, si umekaa huku na watu ambao hawakwenda through that process, ama watu wana grow saa hizi, unaona watoto wadogo wana grow saa hii na hawaendi hiyo through hiyo process, kuna tofauti?
Yeah, unaona, ndio wanaita Generation Z, unaona? So ukiangalia culture mob African cultures and African communities, ukiangalia as of now, wameanza kurealize that they've lost that touch in their generation. So saizi wamejaribu, wamestart kurecall. Ukiangalia culture mob zimeanza ile concept ya kuchukua those youth au vijana wadogo during that time, wameanza kuwachukua, wanawaweka hiyo time ya kutahiri, wanawachukua ni kama hiyo rika wanaitairisha pamoja, wanawapatia mawaidha pamoja, then they bring them back to the society after giving them the advice and their culture and their heritage and their history. Unaona? So ukiangalia ni realization imefika mahali wanaona, yeah, we are losing a culture. Unaona? Because come to think of it, ukiangalia hawa watu wengine wote, hata tukiangalia tukisema ni modernization or anything, the Europeans, they never lost their culture. No, culture zao bado ziko, but they are living modern lives. Unaona, maisha yao ni modern, but wako na zile zile culture zao. Ukiangalia their meals, they are still the same. Asubuhi wanakula chakula, wanakula mkate na nini na nini, lunch wanakula chakula warm, usiku wanakula nini?
Mkate.
Mkate. Hiyo ni culture yao. They've been brought up in it, they still live in it. Utasikia kuna region zingine staple food yao ni nini?
Waru.
Waru. Staple, utaenda place ingine staple yao food ni nini?
Noodle.
Noodle. Kwa nini? That's the culture. That's how much that region iko recognized with. Unaona? Same thing ukienda na Kenya. Ukienda place fulani, staple food yao ni nini?
Ugali.
Ugali. Staple food ya place ni gani? Githeri. Unaona? Unapata ingine, unapata staple food yao ni gani? Chapati ama mahamri ama nini, hizo pande za coast. Unaona? Hizo ni culture. So as long as you see them like that, na hii mambo ya kutairisha unafaa bado kuichukulia hivyo. Unaona?
Yeah.
So culture sio kuchukulia tu ni zile mambo za kitamaduni the way you want. Ya Schatzi? Hi. Hey. Unaona, culture usichukulie tu ati ni hiyo aspect moja ya zile mambo unataka kuona zikiwa poa. Culture is everything, positive or negative, you're only supposed to take it the way it is and
Ngoja. Sawa sawa babe, sasa juu Mungu ametupatia tusichana tuwili, tunajaribu kaboy lini? Hapo nimekupata. Tukwenda Kanjoro.
yeah. Mambo ya ulezi, ngoja tuseme as it has always been happening. We never hatujaikaa hivi tukasema sasa tupate katoto kengine au hardly. Hatujai as in. Simanga ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Mchana, kijana, mwana ni mwana.
Kwa hivyo kesho nikikuja nikwambie kuna venye ni sawa?
Okaga na dhani yake. Eh? Sio design tena. Eh?
Tugoje.
Yeah. Simanga ni mpango wa Mwenyezi Mungu. When the right time comes, you can never deny it. Yeah.
Sawa sawa. Hey, wase, si niliwaonyesha juzi highway kama hakuna nini, hakuna magari. Mnaona leo venye kumejaa? Unaona venye leo kumejaa na bado Na bado unaona hiyo range imepita hapo. We, ni kubaya, na mlisema niwaonyeshe hadi msitu. Hii mko na mambo. Beba thank you rauga ũhoro wa kũgũrũ.
Hello? Kuguru wake. Kuguzisha ya.
Sasa unajua hata ni nini ili happen?
Wenda kuna kitu naniambia hiyo ni scratch kwa rim na nilikuwa nimekwambia in another serious note. Gari iko na sensor pande zote, mbele, nyuma na sides.
Haiku sense ili
Nonsense.
haiku hata kwa parking, ilikuwanga kwa hizi street moja.
Street moja hizo ndio nakwambia pavement inakuwa raised kidogo. Hiyo pavement ikiwa raised, the moment time imeguza hapo, kitu ya kwanza inakujaga into contact ni alloy rim. Kuisha. Kwa hivyo hapo ngoja kuniambia nini amani yako ni kugodhidhi ya gari. Gonga gari kabisa ende kwa insurance watengenezeshe. Lakini sio scratch kidogo kidogo huko kwa rim.
Bibi, lakini si nimegongesha mara moja.
Nonsense.
Kwa nimeambia watu utanikelelesha tu. Anyways guys, sasa mmesikia, hiyo ndio maoni yetu sisi kama family Waithera. Huyu ndio Mr. Waithera. Ah, we mkimuoe ithe wa andu. Na last time watu waliteta, ulikataa kuwasalimia.
Wapi huko?
Ili ulikwambia babe salimia watu, ukasema hapana, salimiani. Eh? Ulikataa kusalimia watu. Anyways, asanteni sana, toeni maoni yenyu muweke hapo kwa comment section. Na si eti kusema kama umetahiri wewe you are more important than mwenye hajatahiri. Hiyo ni kitu moja mnafaa kujua hivyo. As long as mna what? Mama, what is it? What is it, mami? Hawa wamechoka. Hawa wamechoka na hata hatuja drive 2 hours. We still have 5 hours. Anyways, thank you so much guys for watching. Till next time, bye bye. Eliana, say bye bye. Say bye bye.